Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Kinachoendelea nowadays kwa kina dada wa Bongo Movie, Bongo Flava pamoja na kina dada wengine wa Tanzania tu kinatathminiwa kama majibu kwa kauli ya Harmonize ambayo alitoa wiki chache zilizopita kwa kusema kwamba kama unajijua wewe ni msanii wa East Africa na umiliki gari aina ya Range Rover, basi usiongee na mimi. Hii kauli inaonyesha iliumiza wasanii wengi, na nowadays wasanii wameamua kumjibu Harmonize zaidi akina dada. Kupitia mitandao ya kijamii tumekuwa tukiona kwamba toka Harmonize atoe kauli hiyo kumekuwepo na mfumuko wa kina dada wengi kununua magari aina ya Range Rover. Dada wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz, siku chache zilizopita alinunua gari hili lenye thamani kubwa, lakini pia Nandy majuzi alinunua gari hilo hilo aina ya Range Rover na kulitoa zawadi kwa mume wake Billnass, ambapo Nandy alikiri kwamba gari hilo amenunua zaidi ya dola 90,000, ambapo dola 90,000 ukizibadilisha kwa pesa za Kitanzania unapata kama milioni 200 na ushee. So Nandy alinunua akamzawadia mume wake. Esma Platnumz alinunua mwenyewe kwa pesa zake na amesema ni zawadi ambayo amejipea mwenyewe kwa kuwa ni magari ambayo anayapenda tangu miaka mingi iliyopita. Kumekuwepo na comment kwenye upande wa gari la Esma Platnumz, watu wengine wakidai kwamba Esma hana uwezo wa kununua gari hilo bali amenunuliwa na bwana. Kwa lugha nyepesi ni kama ameongwa, kitu ambacho Esma mwenyewe kupitia interviews mbalimbali amekuwa akikanusha hilo na kusema kwamba si kweli, yeye hajanunuliwa gari na mtu, gari kanunua kwa fedha zake mwenyewe. Nandy pia kwenye birthday ya mume wake Billnass tumeshuhudia akiwa amempa gari hilo hilo aina ya Range Rover. Na pia sasa leo kinacho trend zaidi kwenye mitandao ni kwamba Zuchu Queen kutoka Wasafi WCB na yeye ameposti video kwamba amenunua gari hilo aina ya Range Rover. Gari la Zuchu ni Range nyeusi ambayo kama unavyoona ni hiyo hapo ambayo mwenyewe anai drive akiwa anajaribu kuangalia, je, usukani umekaa sawa? Sasa baada ya Zuchu na yeye kununua gari aina ya Range Rover, kama unavyojua page nyingi zinaposti hichi kinachoendelea, huku comment nyingi za wadau wakisema kwamba kinachoendelea ni kwamba Diamond Platnumz ameamua kumjibu Harmonize kimtindo, kwa kuwa Harmonize yeye alisema kwamba Range Rover, asiyekuwa na Range Rover asiongee naye, na maana alichukulia Range Rover kama kitu cha ajabu sana. Diamond ameamua kumnunulia mwanamke, japo Zuchu anasema kwamba gari hili yeye kanunua kwa fedha zake, lakini ndio hivyo, mashabiki huko wanaunganisha dot kwenye mitandao wanasema kwamba mzee baba Nasib Abdullah ameamua kumjibu Harmonize kwa kununua gari ambalo yeye anaona ni la kifahari sana na ni la ajabu sana, yeye ameamua kununua na kumpa mwanamke, japo pia Harmonize huko before aishawahi kununua magari haya mawili na kumzawadia Kajala kama kumomba msamaha ili waweze kurudiana. Sasa ukitazama kwa sasa wasanii watatu au wanawake tayari watatu wamenunua magari haya aina Range hapa Tanzania. Wa kwanza ni mwanadada Esma Platnumz ambaye yeye ni mfanyabiashara, lakini wa pili ni Nandy ambaye amenunua na kumpa zawadi mume wake Billnass. Wa tatu sasa hivi ni huyu hapa Zuchu, amenunua gari hilo na amesema anunua kwa fedha zake. Wapo wasanii wengine wengi sana ambao wanamiliki gari ile aina ya Range, lakini kumbuka kwamba kwa East Africa hadi sasa Diamond Platnumz bado ni msanii ambaye anamiliki gari la kifahari zaidi kwa kuwa yeye anamiliki gari aina ya Rolls Royce. Naomba nione comment yako hapo chini kama wewe pia unamjua msanii mwingine ambaye anamiliki gari la kifahari aina ya Range au msanii mwingine ambaye anamiliki gari la kifahari zaidi ya Diamond Platnumz kutoka East Africa. Maana Diamond pekee ndo tunaona anatamba na Rolls Royce. Kama kuna mwingine unamjua, just drop your comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu kwa wana wengi.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.